Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika jambo ambalo si la kawaida na ni jambo ambalo ni nadra pia kusikika kwa chama kikubwa cha siasa kufanya donation, kuchangishana fedha kwa ajili ya kufanya jambo fulani, si swala ambalo ni la kawaida sana kusikika. Mara nyingi linakuwa ni swala adimu, na hii inakuwa pale ambapo kuna hali fulani ya hoi bin taba ni kwenye jambo fulani, ama imelazimika kufanya hivyo kwa sababu labda za kiuchumi na kadhalika. Hii inawagusa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Chenyewe kimeanza kuchangishana fedha kuongeza nguvu ya wanasheria katika kesi zinazowakabili wanachama na viongozi wake, wakiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini anaitwa Esther Matiko. Mbowe na Matiko itakumbukwa kwamba wanakabiliwa na kesi ya uchochezi inayowakabili pamoja na viongozi wengine 7 wa chama hicho. Wao inakuwa tofauti, wanakuwa gerezani katika siku hizi za Krismasi na mwaka mpya kwa sababu walifutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Sasa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti huyu wa CHADEMA kanda ya Pwani katika ofisi zilizoko Magomeni Makuti pale, mwenyekiti huyu Freeman anaitwa Fredrick Sumaye anasema wanataka haki itendeke haraka ili viongozi hao watoke gerezani waendelee na shughuli zao. Kwa hivyo wamelazimika kuchangishana fedha, zoezi ambalo limekwisha kufanyika Iringa na sasa linaendelea, na anadai kwamba kanda ya Pwani kwa kuona kwamba mwenyekiti wa taifa yuko ndani, tuliitisha mchango wa kusaidia jambo hili na juzi tulipata shilingi 800,000 za kuanzia. Iringa wanaendelea na michango hiyo na tutaendelea kuongeza nguvu ya mawakili. Tunaguswa sana na matatizo yanayotupata na tunaendelea kushiriki, alisikika Sumaye. Hebu tumtizame na kumsikia jinsi ambavyo Sumaye alivyonguruma kuhusiana na donation hiyo ya mchango kwa ajili ya kusaidia kina Mbowe na Matiko kuweza kutoka pale Segerea wanakotumikia mahabusu kulingana na kosa la kuruka dhamana, kwamba wao masharti yao ya dhamana hayakuwataka wasafiri nje ya nchi, lakini wao walisafiri, kwa hivyo wakafutiwa dhamana. Sasa hivi wamekula Krismasi hiyo jana, leo pia na mwaka mpya watalia mpaka kesi watalia Krismasi pale Segerea mpaka ambapo sikukuu zote za Krismasi na mwaka mpya watakuwa pale Segerea mpaka ambapo kesi yao itakayoendelea tena tarehe 3 ya mwezi Januari, ndipo tutakapojua wanatoka kwa dhamana ama wanaendelea kutumikia adhabu hiyo ya kuruka dhamana, kwa sababu mwanzoni walikuwa washapewa dhamana.
Tunajua Mheshimiwa Mbowe yuko ndani kwa sababu ya kufutiwa dhamana. Kesi zinaendeshwa mahakamani, lakini kuna vipingamizi vya hapa na pale, na sasa sikukuu ya Christmas Mbowe na wenzake watakaa ndani mpaka mahakama zitakavyo resume session zao. Baraza au kanda ya Pwani, kwa kuona kwamba chairman wao wa taifa yuko ndani, kazi hiyo inahitaji mawakili, inahitaji msaada ya fedha hapa na pale. Kanda ya Pwani pia iliitisha mchango wa kusaidia jambo hilo, na juzi kwenye baraza nilikabidhiwa fedha shilingi 800,000 za kuanzia ili kuweza kusaidia juhudi za kesi hiyo. Najua huko Iringa pia wamefanya michango ya namna hiyo, na tutaendelea kuongeza nguvu ya mawakili ili watu wetu angalau wale watakaopelekwa mahakamani tuweze kuwasaidia kwa swala la mahakama. Kwa hiyo nataka tu niseme tunaguswa sana na matatizo haya yanayotupata na tunaendelea kushirikiana katika hali yetu ya kawaida. Mungu ibariki Tanzania.
Lakini tuende nyuma turudi mbele.
Kwenye swala hili la kuchangishana, ni jambo sahihi ama sio sahihi? Unaweza ukaniambia. Ninavyofahamu mimi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinapokea zaidi ya milioni 300 kwa mwezi kwa ajili ya kukiendesha, na hii ni ruzuku kutoka serikalini. Inakuwaje wanachangisha michango? Hawazuii kuchangishana pia. Napata ukakasi kidogo kwamba wanakosa fedha hizi kwa ajili ya kuwalipa mawakili tu ambao wanaweza wakapambana na hii kesi ambayo, sababu kuna Kibatala na mwenzake yule, au kuna kitu gani nyuma pazia? Wao ndo wanahusika na wao ndo wanajua fedha iliyo kwenye mfuko wa chama, na mwenyekiti wao ndo yuko Segerea. Kwa hiyo wao ndo wana uchungu wa kile ambacho kinaendelea kutokea. Kifupi kwamba sisi wengine ambao tuko nje tunaishia tu kutoa maoni yetu binafsi, lakini napata ukakasi kidogo kwamba Frederick Sumaye angetueleza kidogo hapa kwamba bwana, pamoja na kwamba ile hela pengine inavyotoka inaenda hivi inaenda hivi ama imepanda imeshuka, lakini kama wanapokea milioni 300 kwa ajili ruzuku kutoka serikalini, maana yake nadhani hawatakosa hii fedha kwa ajili ya kuwalipa mawakili. Kwa nini wanafanya donation? Labda ni watu wana mapenzi na chama, vyovyote vile wanavyo wao, lakini nadhani kwa CHADEMA ili ipate nguvu zaidi na kuondoa ukakasi ulioko, wangetoa taarifa rasmi kwamba iko hivi na hivi na hivi. Na hii pia tunajifunza kwamba vyama vya siasa vinatakiwa vijiendeshe vyenyewe kwa vyenyewe kwa kuwa na vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Nadhani CCM katika hilo wamefanikiwa. Ni maoni tu ya kawaida, kwa sababu haijalishi kwamba wewe ni mwanachadema au ni mpinzani wa CHADEMA, lakini hizi donation mara nyingi tunarudi kule kwa Yanga. Sasa Yanga wanavyochangishana, kitu ambacho si kizuri pia. Chama kama chama kinatakiwa kipambane, kijiendeshe chenyewe kwa chenyewe, au sio jamani? Huo ndio ukweli wa mambo. Haijalishi inauma haiumi, lakini chama kama chama kinatakiwa kijiendeshe chenyewe kwa chenyewe, kiwe na fedha zake zenyewe kwa ajili ya kupambana na kesi kama hizi, kulipa mishahara na mambo mengine mengi. Nini maoni yako wewe Mtanzania mwenzangu juu ya taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Sana ndugu Ali, ninachoweza kusema ni kwamba kwa upande wa, kwa mfano ule mjumuiko tulio Zanzibar ambao tutaendelea, ambao tumeiwekea kamati ndogo ya kuweza kutupa namna ya kwenda mbele, tulikubaliana kwamba itafika tu mahali ambapo lazima hayo tunayo ya amua yafike rasmi kwa wahusika. Tunajua yanafika, hata haya ya kwangu leo yatafika tu, hiyo tunajua. Lakini kwa maana ya rasmi, ile chombo ambacho tumekiunda Zanzibar kitakuwa sasa na mawasiliano rasmi ya namna ya kuyafikisha kunakotakiwa. Lakini haya ya kwetu kwa kweli ni mimi nimetoa kwa umma. Umma ni pamoja na rais na mawaziri wanaohusika na mapolisi na usalama wa taifa na kila mtu. Kwa hiyo ninaamini watakuwa wameyapata. Kama kuna mtu anadhani ana swali na jambo nililoliongea, matumaini yangu ni kwamba atanitafuta. Kama hakuna, kama wanaona kuna yanayofaa watayatekeleza. Na mimi najua huwa wanafanya hivyo, kwa sababu siku moja niliongea kwenye Azam TV, ndani ya wiki moja rais akatekeleza tena kwa ukali kabisa yale ambayo niliyasemea mle. Kwa hiyo ninaamini haya atayapata, na yale ambayo anatakiwa ayatekeleze atatekeleza, yale ambayo ataona hayana maana. Lakini mimi lengo langu ilikuwa ni kuwaambia umma yale ambayo yalijadiliwa na baraza na jinsi baraza lilivyoieleza. Magerezani ili waendelee na maisha yao ya kawaida. Tunajua Mheshimiwa Mbowe yuko ndani kwa sababu ya kufutiwa dhamana, kesi zinaendeshwa mahakamani, lakini kuna vipingamizi vya hapa na pale. Na sasa sikukuu ya Christmas, Mbowe na mwenzake watakaa ndani mpaka mahakama zitakavyo resume session zao. Baraza Kanda ya Pwani kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.